Mbolea iliyopo
Katika kuwakuza hawa ni kutafuta lishe ya kuku badala ya kwenda kununua.
lishe badala ya kuku.
Hawa wadudu ni lishe, na katika sayansi hakuna wadudu wenye protini nyingi kama hawa.
Ni lishe. Kabisa.
Hawa wana mafuta matupu. Kwa wanayependa kula mafuta ndio hawa sasa ukitaka kuku. Ila wewe hatukulishi moja kwa moja, tunawapitisha kwenye kiwanda kinachoitwa kuku, ile ya madini haya yaje kwako kwa kupitia kuku na mayai na vitu vingine.
Sawa.
Kwa hiyo haya pia ni maprotini unayekula wewe, ila kupitia kuku.
Kwa hiyo sawa kabisa, bila hapo ndio sawa kabisa.
Sijui kama nimeeleweka. Lakini pia haya yana hatua ya kuyatengeneza.
Sawa.
Uwezi ukafika tu ukatengeneza hivi, hapana.
Kwa hivyo hii mbolea inaweza kuliwa yote.
Yani kama imekaa vizuri unaweza ukakuta imeisha kabisa, yani wadudu wakaitumia ukachota wadudu wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hawa wanatokeaga ni wengi sana. Mbolea inaweza ikaliwa yote, hawa wadudu wakabaki.
Kwa kuwaruhusu maana
Maana hao wengine tukiwaacha.
Sikilizeni kwanza mmoja basi.
Kwa mfano ukiiweka ikawa kubwa, mfano ukiwa hujaisambaza kima fulani inakuwa kama hapa ilivyo. Unaona eh?
Hao wameshapoa.
Hawa ukiweka hivi mbolea hawa wanafia juu, haiwezi kuzalisha. Kwa hiyo unaweza ukakuta wamekimbilia huku kwenye eneo la chini ambapo hapa juu hamna kitu, kwa sababu unakuta mbolea umeweka mlima, lakini unapoisambaza inapata layer fulani ya udongo, kwa lile joto linakuwa nani chini kuna ubaridi. Kwa hiyo unakuta wanazama kwenye nani, unawaachia sehemu ya nani ya huku kwenye
Tunafahamiana eh?
Maelezea hivi tumalizie hapo tutoke. Kutoka tu tumeshaisha.
Beberu ni mchanganyiko wa kisasa na nani na kisasa.
Kienyeji. Yaani hawatumii gharama kubwa. Si kuchanganya sijui nini na nini na nini na nini. Hao wanatumia vyakula ambavyo vinabaki. Kwa hiyo ndio sehemu yao ya kuivisha chakula hapa.
Ehe, twende wale kule tumalize, afu tunaanza maswali.
Na wengine
Miezi mingapi hapo?
hawa wanaenda miezi 9.
Kama miezi 9.
Lakini nimeenda kwa mwendo wa, nasema kuna kusafiri kwa treni na kusafiri kwa ndege. Mimi nimesafiri kwa treni.
Kwa train eh?
Taratibu. Kwa hiyo nasafiri kwa treni, lakini tunachoangalia sisi tunalenga faida, hatulengi. Changamoto ilitokea kabla ya muda, alikuwa na watoto 7. Kwa hiyo nikapoteza hapo watoto 3.
Karibuni sana. Hii inaitwa brooder. Brooder ni chumba cha kutunzia vifaranga. Ambapo sifa brooder ndani yake lazima kuwe kuna chombo cha joto, unaweza kuona kigai kile, kuna chungu kile pale. Lakini pia kuwe kuna vyombo vya maji, hivi ni vyombo vya maji. Leo au kuku ampata chanjo ya pili, chanjo ya gomboro. Baada ya kuwapa chanjo ile masaa mawili, tunawapatia vitamin. Kwa haya maji saizi wanatumia vitamin, tutumia leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye banda tunasema ili ujue kama vifaranga wako wasirundikane sehemu moja. Wakirundikana sehemu moja maana joto haitoshi. Kwa unaweza kutumia jiko la mkaa, kuna hita iko pale. Huyu anataga mayai 150 mpaka 240 kwa mwaka. Ila yule wa kienyeji anataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Kwa sababu wa kienyeji ana kipindi cha kutaga, kuatamia, kulea na kupumzika. Huyu ana kipindi cha kutaga na kupumzika basi. Uzuri wake ni huu kwamba kuku akijisaidia kinyesi kinaanguka chini. Kwa maana yake hakuna mwingiliano kati ya kinyesi na kuku. Kwa hiyo akijisaidia kinyesi kinaanguka chini na chini. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unavuta unasafisha, unavuta unasafisha.
Kwa huku chini.
Yeah. Sijui mmeona? Haya, si kama tumeshaona waje wale wengine.
Ndio, acha haraka.
Mmeona?
Kwa hiyo kishakauka vizuri tunawatoa sasa.
Sasa kuna kitu nataka niwaelekeze. Hizi mashine
Hii haina tray kama zile. Hii iko tu hivi. Unaona tofauti? Hii ina tray.
Nao unachomeka wenyewe. Bado kazima.
Vyote viko vizuri. Ni kwamba bado havijakauka. Na ambavyo vinakaribia kukauka, tuliviweka muda kidogo.
Sawa.
Hizi ni mashine za kutotolesha kama vile tulizoziangalia kule. Kwa mfano kama kule mliona ile mashine ilikuwa imeshusha mayai chini yakaanza kupandishwa. Si mliona kule? Sasa tukishapeleka kwenye hacha ambayo ni sehemu ya kutotoleshea, mayai hayaruhusiwi tena kugeuzwa. Ile plate kama mmeiona vizuri haina haya partition kwa ajili ya kuweka yai moja mbili tatu. Kwa hiyo ni kama tunamwaga tu yale mayai. Pale ni kwamba huku wakati mayai yanatakiwa kugeuzwa, yule kifaranga anapokuwa hataki kuegamia upande mmoja. Ni kama mama akiwa amebeba mtoto anaambia afanye mazoezi, mtoto asifanyaje? Asiegemee upande mmoja. Sasa tukishaweka kwenye ile hacha ile siku ya 18 na kuendelea, kifaranga anakuwa tayari ameumbwa, haruhusiwi tena kufanyaje? Kuyumbishwa yumbishwa, kucheza chezeshwa, yuko tayari kwa ajili ya kutoka.
Sababu kuna nani?
Mzunguko wa hewa.
Kuna hewa hapo na nini.
Na swali sasa, usiku baridi,
Ani vyungu vya joto.
Hapa
kwa hiyo madirisha yanabaki wazi.